Majina naitwa Bakari Abdalla, ni afisa lishe wa Lindi Manispaa, na leo tuko hapa katika shule ya Lindi Sekondari kwa ajili ya kukutana na wanafunzi na kuwapa elimu ya masuala ya lishe na pamoja na kufanya tathmini ya hali ya lishe. Kimsingi tunakuwa tunaelekea kwenye kilele cha siku ya lishe kitaifa ambayo kwa huwa inafanyika katika tarehe 30 ya Oktoba, na kwa mwaka huu kauli mbiu ni lishe kwa vijana balehe, chachu ya mafanikio yao. Kwa hivyo ndio maana tumekuja katika sekondari, kwa sababu tunaamini tutakutana na kundi la vijana ambao wako katika umri kuanzia miaka 10 mpaka 19. Kwa hiyo vijana wameshiriki kwa kupewa elimu ya kuhusiana na masuala ya lishe katika kipindi cha umri wao balehe, lakini pia wamepata kujifunza umuhimu wa matumizi ya chumvi yenye madini joto. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa lengo letu kwa siku ya leo, na pia naweza nikasema kwamba ni fursa kwa vijana kushiriki katika matukio kama haya, kwa sababu tumekuwa tukiwakosa vijana kwenye kushiriki shughuli za masuala ya lishe, kwa sababu mara nyingi tunapoenda katika kutoa huduma za kliniki tunakutana na wale wamama wajawazito na wale wenye watoto ambao wanawapeleka kliniki. Kwa hiyo umri tunaokutana nao mara nyingi ni katika ule umri wa kuhudhuria kliniki, lakini pia na ule umri wa mama wajawazito, labda na wale wanaokuja hospitali wakiwa wana matatizo. Lakini kwa vijana kama hawa tunajua ni wako katika kipindi cha ukuaji, katika stage ambayo ni muhimu sana katika kuzingatia swala zima la lishe, kwa sababu katika umri wao huu wa miaka 10 mpaka 19 kunakuwa kuna mabadiliko mengi sana, kuna mabadiliko makubwa sana ya ukuaji kimwili na kiakili. Kwa hivyo miili yao katika kipindi hicho inahitaji lishe kwa kiasi kikubwa sana. Sasa kwa hiyo tunaona ni kundi muhimu ambalo tunaweza tukalifikia katika njia kama hizi za kuwatembelea katika mashule na kufanya matukio kama haya. Kwa hiyo hii tumechukulia kama na yenyewe ni siku ya lishe ambapo imelenga kuadhimisha siku ya lishe katika shule ya sekondari Lindi. Kwa hiyo katika kuboresha lishe ya vijana balehe au walio katika umri wa miaka 10 mpaka 19, ningependa niwafikishie ujumbe huu muhimu sana ambao wangeweza kuzingatia katika kuboresha hali zao za afya. Kwanza kabisa ni washauri vijana sasa wajihusishe sana katika shughuli za uandaaji wa bustani za mboga mboga. Kwa mfano hawa vijana ambao wako katika sehemu za shuleni kama hivi, wanayo fursa ya kutumia nguvu waliokuwa nayo na kuandaa bustani za mboga mboga ili waweze kupata kula mlo kamili, kwa maana kwamba tunajua mboga mboga nazo ni muhimu sana katika kukamilisha mlo wao. Lakini pia ni washauri vijana wazingatie kufanya mazoezi, kwa sababu pamoja na hiyo kujishughulisha kwenye shughuli za bustani na mboga mboga, ni kwamba wanaweza kuwa ni sehemu ya wao kushughulisha miili yao, lakini pia wasiache kujihusisha na michezo ambayo itaongeza tija katika kuwachagiza waweze kuwa wanajishughulisha na mazoezi na kuendelea kujiweka sawa na kujiimarisha katika muktadha wa afya zao kiujumla.